Ushe bwana mmoja, Allah amuongoze yeye pamoja na sisi, alisema sisi kama sisi watu wa sunna tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi araha hadhihi al-umma bimauti hadha al-mubtadi'i. Natoa mfano. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyoustarehesha umma huu kwa kufa huyu mtu wa bidaa. Angeanza kutupigia pigia kelele kuhusu mambo ya muandamo. Umesikia hii lugha? Yaani kueleza mtazamo wake mtu yeye kahukumu nini? Kupiga kelele. Wakati ni masala ambayo katika vitabu vya kielimu ni masala khilafia, ulama wakubwa wametofautiana. Leo huyo shekhe tunamsema wako sisi watu wa sunna, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, yeye kauli yake anasemaje? Kila watu wafuate muandamo wao kwenye Ramadhani, Si unanielewa? Wafuate muandamo wao. Sheikh Ahmad ibn Taymiyyah Al-Harrani, maarufu Sheikh Ibn Taymiyyah, Na yeye kasemaje? Kila watu wafuate muandamo wa wapi? Kwao. Tena yeye alienda mbele za mbali zaidi, kuna mahala akasema alaikum bimadhhabi ahli baladi, katika Majmu'ul Fatawa nakumbuka juzuu ya 6, shikamaneni na madhehebu ya kwenu. Ibn Taymiyyah. Wewe si unanielewa? Lakini hawa wanaojiita watu wa sunna hivi ndivyo wanavyosema. Mwanachuoni Ibn Baz anasema nini kwenye hili? Huyu anasema angeanza kutupigia pigia kelele kuhusu masala ya nini? Muandamo. Hao tunawaita sisi mashehe wetu wa sunna wanasema fuateni muandamo wa wapi? Wa kwenu. Hivi nyinyi mnanielewa ninachokinena hapa? Haya masala sisi tumeyaleta kinini? Kiumakundi zaidi. Hatukuyaweka kwenye nini? Katika upande wake wa kielimu zaidi. Yani masala ya kielimu yaendeshwe kielimu.